Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani wafqahu qawli. Rabbi yassir wala tu'assir aunaka ya mu'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahibati fillah, napenda niwakumbushe kadhia ya shirki ambayo kwamba ameikataza Allah tabaraka wa taala, na siyo hivyo tu, bali kuna maangamivu makali, na hiyo shirki ni katika madhambi makubwa yenye kuangamiza. Na shirki yenyewe imegawanyika mara mbili. Shiriki hiyo imegawanyika mara mbili. Ya kwanza, an yaj'ala lillahi niddan, kumfanya Mwenyezi Mungu na mshirika, kuwa na mshirika, na kumwabudu asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Kamkuta mtu aabudu mawe ndio Mungu wake, kamkuta mtu aabudu miti ndio Mungu wake, kamkuta mtu aabudu jua, aabudu mwezi na vitu vingine, au aabudu mtume, hata malaika. Yote haya ni katika shirki kubwa ambapo kwamba ameelezea Allah subhanahu wa ta'ala jarima yake. Allah tabaraka wa taala amezungumza akasema, inna Allaha la yaghfiru an yushrika bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu hamsamehi mtu ambaye kwamba anamshirikisha, hamsamehi mtu huyo, na akafa hali ya kuwa ni mshirikina mtu huyu, Mungu hamsamehi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe watu wengine asiyekuwa huyo mshirikina, ambaye kwamba pia amekufa hali ya kuwa ni mshirikina bado hajatubia. Na Mwenyezi Mungu sifa yake huwa hadhulumu mtu, atakulipa kwa yale uliyoyafanya. Ikiwa unamshirikisha Allah, Allah atakulipa, na malipo ya ushirikina ni moto. Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo. Kwani ndugu zangu, inna shirka la dhulmun adhim, shirka hakika ni dhulma kubwa sana. Shirki ni dhulma kubwa sana. Wamdhulumu wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia waidhulumu nafsi yako ushirikina. Mungu anasemaje? Innahu man yushriku billahi faqad harrama Allahu alayhi aljannata ma'wahu an-nar. Maona shida hii. Allah tabaraka wa taala anasema Hakika mtu ambaye kwamba anamshirikisha Allah, Mwenyezi Mungu hakika mtu huyo amemharamishia pepo na makazi yake mtu huyo ni motoni. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, maneno haya yawe ni ujumbe kwetu, mimi pamoja na wewe ambao kwamba sasa wanasikiliza. Yawe maneno haya ni ukumbusho, na aya hizi za Allah tabaraka wa taala ziwe ni utisho kwetu sisi juu ya ushirikina. Tusikae tukawa sisi ni wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa taala, mwisho wetu utakuwa ni mbaya. Tukumbuke tu kwamba leo tuna uhai, lakini kesho hatutakuwa na uhai huu. Tutarudi kwa yule ambaye kwamba alimul ghaibi wa shahada ayunabbiukum bima kuntum ta'maluna. Allah anazungumza, watu watarudi kwa Allah tabaraka wa taala, yule ambaye kwamba anajua ghaibu na mambo ya wazi, kisha atakufahamisheni yale yote mlikuwa mnayafanya. Allah tujalie min alladhina yastabi'una alqawla fayattabi'una ahsanahu.